Piga kelele kwa Isha Ramadhani wa Makongo.
Hapa cha kwanza ni kwa sababu ninatimiza mwaka mmoja wa ofisi yangu, hoteli yetu, lakini pia nimekuwa si mtu wa kuongea sana vitu vyangu vingi sana vinakuwaga private, but this time nikaamua
Ameingia namna hiyo sasa hivi na yupo pale na waandishi wa habari kwa ajili ya interview mbili tatu. Yuko na shemeji, piga kelele kwa shemeji yake.
nionyeshe jamii kwamba I'm not single.
Muda si mrefu
Ehe.
Yes, niko na mtu, lakini leo ni siku ambayo pia tunatimiza mwaka mmoja wa mahaba yetu.
ataingia hapa moja kwa moja mara baada ya interview. Kwa niombe sauti ipungue
Acha.
Restaurant tulianzisha tarehe 23 mwezi wa 3 2023.
ili upate kumhoji pale
Okay.
So wakati inatimia tarehe 23 tulikuwa kwenye mwezi wa Ramadhani.
mwanamke mume na kasoro,
Kwa hiyo tukasema
Jomba na bango lako tusije tukamuumiza mama.
mwenye jambo,
Ehe.
hatari sana. Kwa hiyo nikasema tusifanye jambo mpaka mwezi wa 6.
mwenye jambo lake anasema kafika Kigoma mwisho wa reli.
Kwa hiyo sasa Sura akasema basi kama ni hivyo tufanye tarehe 1 mwezi wa 6, siku ambayo mimi na wewe tulikuwa kwenye mahusiano.
Hatari sio hatari?
Kwa hiyo ni hivyo.
Kwa hiyo shortly saying kwamba leo ni anniversary
Yes, Mswahili akisema
Yes,
ya kwenu wenyewe
kafika,
anniversary mbili.
na anniversary
muda si mrefu
Yeah,
ya restaurant.
ataingia hapa. Lakini kumbuka
restaurant, yes.
Tuguse kidogo kwanza kuhusu restaurant ambako imetuleta hapa.
ni mwaka mmoja mzuri wa
Yeah.
Sio biashara ngeni kwa Bongo,
Mashauzi Tamtam Food Point
Yeah.
ni ngumu kwa sababu celebrities wengi wanafanya,
ambayo imekuwa ikifanya vyema, kufanya vizuri,
Yeah.
ila wewe umekuwa ukiifanya kwa miaka mingi tu.
lakini wakati huo jiji la chui na bendi
Yeah.
Umefanikiwa kuja una ofisi hapa Kinondoni.
nzima ya Mashauzi Classic Band leo wamesema wanatuburudisha huku tukipata chakula kizuri.
Tugusie kidogo, ilikuwa ngumu kiasi gani? Ilikuwa ina urahisi kiasi gani kuja ku maintain kupeleka ofisi kubwa kama hivi?
Lengo kubwa kwanza ilikuwa ni kuwaonyesha watu upande wangu wa pili.
Kama ujana mpaka sasa, naomba nenda pale kaute meza. Nimekula mshikaki mpaka saa hizi natamani nichomeke niende pale, lakini wenye nyama choma na mengineyo mengi
Wanaonifahamu zaidi wanajua kuanzia zamani nilikuwa nafanya, lakini nyumbani tu. Lakini sasa hivi nimeamua kuweka hadharani, kila mtu aone, ajue na waje kuagiza vyakula
Okay.
yote yako pale.
na kila kitu. Kwa hiyo nia ilikuwa ni hiyo, lakini pia najua sana kupika.
Taka kula nenda ili mambo yawe mazuri.
Na
Hilo mimi mwenyewe
Lakini
nasema kwa Dar es
sina doubt.
ifahamike tu
Si ndio?
Salaam hii, Dar es Salaam hii, there is no one come to
leo kuna mambo mengi mazuri.
Maji ya kunawa anapigwa
compare with me.
Sitarudia tena.
nazi.